Nashukuru kukutana na wewe mtumishi wa Mungu Nabii Samson Mtekya. Ningependa kukuuliza unazungumziaje kuhusu kufungwa kwa huduma ya Nabii Kiboko ya Wachawi?
Kufungwa kwa huduma ya Nabii Kiboko ya Wachawi ni kitu ambacho si cha kuwashangaza Watanzania, na wengine wanaweza wakashangaa na wengine wasishangae, lakini cha kusema ni kwamba usitarajie kupanda mahindi shambani alafu uende ukavune almasi, au ukapanda kunde alafu uende ukavune magari. Utakachokipanda siku zote ndicho utakachokivuna. Ninasema hivi kwa sababu ya kwamba sina maana nia mbaya, ila nahitaji kusema kwamba malalamiko ya watu na tetesi za watu na maelezo ya watu juu ya Kiboko ya Wachawi, ni mtumishi wa Mungu, lakini mahubirio, message ambazo zilizokuwa zinatoka kwake juu ya watu wa Mungu zilikuwa ni message ambazo ziliwafanya watu kuanza kuweka mashaka na wengine kujiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini. Kwa hiyo niseme kwamba mimi binafsi nakubali kwamba alikuwa anafanya kazi ya Mungu, ni mtumishi wa Mungu, lakini juu ya mengineyo naweza nikashindwa kujaji kama mtumishi wa Mungu, ila niseme kwamba Yesu alituambia au Yesu alitueleza kwamba wokovu ndio kitu alichotupa ili kuweza kusimama kwa ajili ya kuweza kusimama katika nguvu ya Mungu. Sasa ikiwa kuna mtumishi au kuna mchungaji ambaye anayehubiri kwamba yeye hawezi kuhubiri wokovu, yeye kazi yake ni kutatua matatizo ya watu, basi na maana mtu huyo anapoteza watu, kwa sababu sisi Wakristo wote, ujumla wa Kristo, tupo kwa ajili ya wokovu wa Yesu Kristo uliowekwa ndani yetu. Kwa hiyo wachungaji wanahitajika, wachungaji, mitume na manabii na wainjilisti wanahitajika kuhubiri juu ya wokovu wa watu, wokovu wa Mungu au wokovu wa Yesu kwa ajili ya wanadamu. Sasa kama akitokepo mchungaji anayesema kwamba wokovu wa Mungu yeye hawezi kuhubiria, shida yake yeye ni kutatua matatizo ya watu, maana yake huyo mtu anapotosha watu. Sasa siwezi kuwa na mengi zaidi, labda sijui.
Asante sana, lakini ningependa kuuliza swali. Je, mlichukua hatua gani nyie kama watumishi wa Mungu kumshauri mtumishi mwenzenu alipopotoka? Maana hata maandiko yanasema tuonyane. Je, mlichukua hatua gani ya kumuonya ili asiendelee kupotoka na akaendelea na huduma vizuri?
Cha kwanza, jinsi ya kumshauri mtu, huwezi kumshauri mtu ambaye hajataka ushauri. Utamshauri mtu ambaye aliyeomba kushauriwa. Nafikiri wewe kama mwandishi wa habari umekuja kuniuliza hivyo kwa sababu ya unataka ujue kwamba mimi nasemaje, lakini usingetaka kujua mimi nasemaje, basi usingeweza kufanya interview na mimi. Sasa na yeye hakuhitaji ushauri kwa sababu sikusikia kama kuna mtumishi wa Mungu yoyote aliyewahi kumfuata na kumuomba ushauri. Kwa hiyo huwezi kumfuata mtu kamwambia nataka nikupe ushauri wakati yeye bado hajahitaji ushauri na wewe. Sijui kama umenielewa. Kama angehitaji ushauri watu wangemshauri, lakini yeye alifanya mwenyewe jinsi anavyohitaji, na ikafika hatua serikali ikaona malalamiko ya watu yamekuwa mengi, na ndipo sababu ya watu kuweza kufika hatua yeye kufungiwa. Ila tunamuombea Mungu amsaidie ili aweze kufunguliwa.
Unajua kwa hali ya kawaida ya kiubinadamu pengine aliona kama yuko sahihi aliponena hivyo, lakini kumbe alikuwa anapotoka. Sasa je, mlichukua hatua gani wakati anapotoka ili muweze kumtengeneza arudi kwenye mstari?
Ndiyo maana nikasema kwamba huwezi kumshauri mtu ambaye hajahitaji kushauriwa. Kwa hiyo utamshauri mtu ambaye anahitaji kushauriwa, ambaye hajahitaji kushauri huwezi kumshauri. Na sisi kama watumishi wa Mungu kazi yetu ni kuonyana, na unaweza kumuonya mtu kama amehitaji umuonye. Maana wanasema hivi wahenga, unaweza ukamshauri mtu, lakini kama mtu unayemshauri hajataka kushauriwa, ule ushauri wako unageuka kuwa chuki kwake, kwamba anakuona wewe kama unamchukia au atakugeuza kuwa kama adui kwa sababu umemuonya. Sasa huwezi kumuonya mtu ambaye hajataka yeye kuonyeka. Huwezi kumpa mtu ushauri ambaye hajahitaji ushauri. Asante sana.